Hii pia tuichukue katika namna nzuri. Sisi tuchukue kama mafunzo na isiwe kama ajenda. Yaani usianze kuleta ugomvi wa majina ya watoto wakati huna mpango wowote wa kusimamia malezi ya mtoto wako. We mwite mtoto wako Muhammad, mwite mtoto wako Ibrahim, mwite mtoto wako Musa, alafu usimsimamie malezi ukafikiri atakuwa kama Ibrahim, kama Musa, kama nani. Haiwezekani. Atakuwa Mudi, Ibra, Kesi, lakini majina tunayasikia. Kwa hiyo sasa nafikiri ajenda hii ukizubaa kidogo unaweza ukafanya mkazo mkubwa kwenye kutaja jina badala ya kufanya kazi mkazo mkubwa kwenye kusimamia malezi. Swala la malezi sio swala la mama. Ni daily programs, ni hours programs, 24 hours unatakiwa ulee. Yaani kama hujui lisaa lililopita mwanao amefanya nini na anafanya nini, ni shida. Kama hujui masiku yanakwenda, watoto wako wanaishije, wana tabia gani, wanafanya mambo gani, wana nini, kumbe wanajenga kitu, wanaingia kwenye athari, ni shida. Kwa hiyo naomba hili pia tuliangalie kwa sura hiyo, sasa pamoja na majina hayo ya vijembe kama kwenye kanga, majina ya nini, yote hayo tunaweza tukayaondoa. Kwa sababu ni neno jepesi sana kubadili jina, bana, neno jepesi sana. Utaitwa fulani, tukaondoa. Lakini tunabadilisha tabia za hawa watoto wetu. Hilo ni jambo naomba tuliangalie kwa uzito wake na katika sura hiyo. Kwa hiyo unapoona tabia mbaya ya watoto, ujue tabia hii imetengenezwa. Sasa kutengenezwa huku, yawezekana mtu ametengeneza tabia bila kujijua ama kwa kujijua. Kwa hiyo hayo ni matokeo. Mtoto mdogo hawezi kunyoa kiduku, wala hawezi kujua kwamba mimi natakiwa ninyoe fashion hii ndo fashion. Lakini ukimuona mtoto ana kiduku, huyu mzazi katoa pesa ili mtoto anyolewe hivyo. Kwa hiyo haya ni matokeo yanaelezwa ambayo kwa sehemu kubwa pengine huwa inatugusa kwamba mtoto tu malaika wa Mungu kufanya hivi wala sio shida na ni vitu kama hivi. Vitoto vitavalishwa visuruali, vitoto vya kike vinasukwa mirasta na vitu mfano hivyo, angalau tu asherehekee sikukuu tu malaika wa Mungu. Sasa hivyo ni shida. Sasa sijui waga watoto wanakuwaga malaika wakifika miaka mingapi wanabadilika, hiyo sasa nayo ni kitu kingine. Kuwa na darasa za malezi kwa ajili ya kutoa angalizo ya wapi sipo, wapi ndipo. Haya mambo tuliwahi kuelezana sana, tukahisi labda watu wanafikiri tukisema darasa basi lazima ufundishe alfatateni, alfkisirateni, alfudhumateni. Nasema kule kukaa tu na watoto ukawauliza walipocheza, ukawapa tahadhari, ukawapongeza kwa walipofanya vizuri, ukawaelekeza kwa walipofanya vibaya, hiyo ni darasa. Sasa ndio ile sacrifice ambayo inatakiwa muhanga uwepo, kwa maana lazima niwe na muda wa kuhakikisha nafanya haya, na ukipitisha inaendelea kula kwako, inakuwa katika sura ya namna hiyo. Nilikuwa nikumbusha tukio moja, nilipita shule moja ya Kiislamu. Sasa binti akawa anaimba wimbo wa Zuchu, nimeusahau kidogo. Wimbo wa Zuchu. Alafu wimbo huo nafikiri ulikuwa umetoka wakati yeye yuko pale chuo shuleni. Sasa swali nilikuwa najiuliza sana, huyu wimbo huu na yeye kaujuaje? Sijui kaujuaje? Yaani anaimba beti fulani za huo wimbo, lakini yuko wapi? Yuko bweni, yuko shule Islamic bweni, amekaa pale anaimba na umetoka ndio toleo jipya. Kwa sasa unaona ile kazi kwamba kwa nini, swala la msingi hapa ni kwa nini mtoto anakimbilia kuiga kule.
Kwa nini anakimbilia kuiga kule? Lakini tukibaki tuna nani hizi tunaweza tukajikuta tuna shida. Alafu wala kulea sio kukaza msuli sana. Yaani ile kwamba ukifikiri kulea ni mabakora mengi, kulea ni mabavu, ni kukunja sura mpaka unakuwa kama kubwa la maadui. Yaani sasa hiyo sio kwamba ndio ulezi. Ulezi unahitaji akili nyingi zaidi na maarifa zaidi ili kumnyoosha uweze kuhiti moyo wa yule unayemlea, uweze kushape akili zake na mielekeo yake. Unaweza ukajikuta unamwelekeza katika namna, lakini hiyo inahitaji uwekezaji wa muda, matumizi ya muda, ufuatiliaji, kujua anavyovifanya, kumshauri, kumpa maelekezo, kumsimamia, kumtathmini. Hii inakwenda katika sura hiyo ya ulezi. Lakini ya mwisho iliyosisitizwa hapa, ambayo ni katika mambo ya kuyachukua, ni stadi za kazi. Watoto wetu wamekuwa nani sana kama broiler hivi sasa hivi. Mtoto mpaka form 4 hajui kupika hata ugali. Alafu ni binti. Yaani form 1 mpaka form 4. Na ni simple kabisa sasa, huyo alikuwa bweni tu ndio maana muda mwingi alikuwa shule za bweni na nini, ndio maana yani imeisha hiyo, imeshaisha. Hajui kupika. Hii ni tatizo. Kwa hiyo hizi stadi hizi zina umuhimu mkubwa sana. Wazee wetu tunaona kama vile walikuwa hawajasoma dini na nini, wakati huo nao walikuwa na misimamo yao, kulikuwa na mikazo fulani migumu. Nakumbuka sisi ilikuwa zamu ya kuosha vyombo, sisi tunajua kuosha vyombo tangu wadogo tu, zamu yako, alafu umeenda kucheza hujala. Sasa hujala unakuta vyombo pale kwenye karo. Yaani kula hujala na vyombo unafanyaje? Unaosha. Na unaosha huna namna, huku unanung'unika na nini na maindi kidogo, lakini unaosha, baadaye unarudi kuwa normal na unashinda nayo kwa sababu ulienda kucheza mpira, umeitwa hujaja. Zamu yako unawatazama jamaa wanakuenjoy tu. Jioni mapema huko pale. Sasa tulikwenda, hizi ni stadi watu wanapata na wamefikishwa mahala, unaona wanaweza kusimama vizuri na vitu mfano. Kwa hiyo tuchukue hili swala, hakuweza Mtume sasa mtu kuibuka pale kwenye kuenda kuchunga, na anasema uchungaji ule tunapozungumza, nimeshindwa haraka haraka kuthaminisha shughuli hiyo kwa kipindi hichi. Yaani huwezi ukachukua kipindi kile cha uchungaji ndio uchungaji huu wa sasa hivi. Ile shughuli ilikuwa na thamani kipindi hicho. Ilikuwa ni kama ambavyo unaiona shughuli leo yenye thamani ambayo mtu anaweza akaifanya, lakini ya kawaida inamuingizia kipato.
Kuendesha mabasi.
Unaona? Pengine kuendesha mabasi, gereji, sijui kuwa konda, kuwa dereva na vitu mfano hivyo. Ni shughuli fulani ambayo mtu anaifanya kwa leo, kwa kugeuka geuka inaweza ikawa katika staili fulani. Kwa hiyo aliifanya na ikawa imemsaidia sana katika zile stadi za maisha, stadi za kazi. Kwa hiyo ikasaidia akaweza kujisimamia na kuwa katika namna iliyo nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe mazingatio katika haya. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.